Mheshimiwa Jomo Kenyatta aliongoza Kenya hii miaka 15. Mimi sikuwa sijui hadithi yake. Mheshimiwa Moi akakuja akaongoza Kenya miaka 24. Wakati aliongoza Kenya miaka 24, kelele ilikuwa watu wanapiga kelele kutoka sehemu moja ya Kenya. Oh, Moi sijui nini. Oh, Moi must go. Moi wanasema Moi must go, anarudi. Tena wanasema tena Moi must go, tena anarudi. Tena wanasema Moi must go, tena anarudi. Ikafika 2002 watu wakapigia Mheshimiwa Kibaki bila ukabila. Ile kelele ikanyamaza, unaweza fikiria ni malaika ametoka mbinguni. Wakanyamaza, hawapigi kelele, hawasemi kitu, wakasema huyu ni malaika ametoka mbinguni. Eh? Haya, baadaye Uhuru Kenyatta akaingia. Uhuru Kenyatta alikuwa anaamka saa 4 baada ya kumeza ile yake na macho red. Na hakuna mtu aliongea, walikuwa wamenyamaza, wanasema huyu ni wetu, huyu anyamaze, huyu ni Kenya, huyu ni malaika. Sasa mtoto ya maskini ameingia juzi, kelele imeanza kutoka sehemu moja ya Kenya, ni kama unaweza fikiria yeye si mtoto ya mtu. Sisi tunaambia wale viongozi kutoka hiyo sehemu nyingine ya Kenya, hata William Ruto ni mtoto ya mtu bwana, lazima mtamheshimu my friend. Hata yeye ni mtoto ya mtu. Hii maneno ya kukuja kutishatisha sisi hapa, mumepewa waziri 8, hamtosheki. Mumepewa parastato sijui 20, hamtosheki. Mumepewa mpaka saa hii rais yako hapo anawafungulia barabara. Umesikia bado hapa watu Baringo wanaomba barabara, hamtosheki. Alafu kelele tu asubuhi jioni, sijui one term, sijui nini, one term, kwenda kwenda huko, kwenda kabisa, one term kitu gani? Iko sawa, iko sawa. Baringo lazima vijana wetu waamke asubuhi. Siku ya kura ya kuchukua kadi inaisha Jumatatu. Tafadhali chukua kadi ya kuprotect William Samoei Ruto. Itakuwa aibu sana ati William Ruto aongoze term moja peke yake na kwa sababu wewe huna kadi. Itakuwa aibu sana. Chukua kadi. Kenya mzima sisi tunasema William Ruto two term. Hii kelele yote mnasikia, hata ingine mnasikia sijui kuna mtu mwingine kelele kutoka huko Kisii kwetu huko mguu mnono, huwezi hata hawezi tembea afike kule, my friend, unakuja kubishana na William Ruto ambaye ametembea kote. Haiwezekani. Hapa Baringo mnasema namna gani? Baringo mnasema namna gani?
Serikali ni mbaya wakati watu wengine wako ndani ya serikali. Wakati wametoka nje ya serikali, serikali inaharibika. A government cannot be good when you are inside and bad when you are outside. Ile shida tuko nayo Kenya yote ilianzishwa na ile serikali zingine za Uhuru na watu wengine, na kwamba hamkuona ikiwa mabaya siku hiyo. Ikiwa ni Rais William Ruto ambaye amepeleka Kenya iende Singapore, ndio rais wa Kenya, mnaanza kusema serikali si mzuri. Serikali si mzuri wapi? Ni ulikuwa unataka ikuje ikunyonyeshe? Bro, wa Munyoro vile Limandwe. Enda bwana, unakuja kutuvuruga vuruga hapa na fitina mingi. Unakuja kusema ati rais, ati unakuja kuongelesha rais mkule pesa. Sasa wewe mtu mlafi kama wewe mwenyewe unataka kukula tumbo ya kukula peke yako kwa niaba ya jamii. Jamii ya Mlima Kenya ni watu wazuri sana. Jamii ya Mount Kenya ni watu wangwana sana. Jamii ya Mount Kenya ni watu wacha Mungu sana. Shida tu ni tapeli moja, mkora moja mwenye anataka kulia na kukula kwa niaba ya jamii na kusema ati jamii inapigwa wakati yeye mwenyewe ndiye anapigwa juu ya ulaghai yake. Wewe Munyoro, wewe ulituona usiku wewe. Kitu tutakufanya next year kwa kura, utakuja kubadilisha jina, sijui utajiita kitu gani. Tutakunyorosha mpaka ukawa ulipitwa na reli juu yako.
Kama wamama hatujui ukabila. Wamama si tunajua ukabila? Si mahali unaolewa ndio wewe ni wa huko? Hawa viongozi wenye wanataka kutuletea ukabila Kenya, mnawaambia nini? Waende wasiende? Wapotelee? Wanataka kutuletea ukabila, kutuletea mambo mengi, mambo ya clashes, na sisi hatutakubali.